Elisha akauliza yule mama, ungetaka nikusaidie kwa njia gani? Na ukweli ni kwamba as you read that story, inamaanisha kwamba akamwambia enda tafuta vibuyu, enda utafute kabisa ujaze katika nyumba yako. Na mama yule alipotii na alipofanya vile mtumishi alikuwa nayo, lakini haimalizi hivyo wapendwa. Biblia inamaliza inasema mafuta yale yakajaa yakatosha kulipa, na zaidi ya kulipa ile deni wakapata hata mengine zaidi ya matumishi yao. Bwana asifiwe. Ni nini tunajifunza kutoka hapa? Because of the servant of God's service, ambaye alikuwa ni prophet, na kwa sababu alikuwa ametumikia Mungu, hata kama alikufa, labda wakati mwingine akisema tumikia Mungu nikiwa na deni, lakini kitu kinanifurahisha ni kwamba kumbe Mungu hakuwa amesahau. God had not forgotten the service that his servant had offered to him. That is why he is now remembering him. Na kupitia kwa jambo hilo, yule mama akaweza kulipa deni yake na akaweza kuishi maisha ambayo nzuri kwa sababu ya kumtumikia Mungu. My brothers, it is not in vain to serve God. Another story in the Bible from the book of Genesis chapter 15, when you read it downwards, but from verse 1 to 3, ni mambo ambayo tunajua vizuri. Mtumishi wa Mungu Abrahamu. Abrahamu naye alikuwa tunajua kwamba alikuwa amejitolea katika kumtumikia Mungu katika maisha yake, na ndio maana tunamjua as our father of faith, kwa sababu yeye alikuwa tayari kufanya lolote lile ambalo Mungu alikuwa ameagiza liweze kufanyika. Na Abraham akaweza kutumikia Mungu katika imani, katika ukweli na katika kujitolea kwake. Lakini wapendwa, kuna wakati mwingine hata sisi tunapotumikia Mungu na yale mambo wakati mwingine tulikuwa tarajia katika maisha yetu, inaonekana kwamba muda umeenda sana na yale mambo hayajaweza kutimia. Wakati mwingine yanatufanya tunakosa kuwa na ule mori, kuwa na ile hamu ya kuweza kumtumikia Mungu. Na kuna wengi ambao kweli wameacha kumtumikia Mungu kwa sababu kuna kusudi, kuna lengo ambalo walikuwa wanatarajia Mungu lakini halijafanyika. Wengi wanakufa moyo, wengi wana give up to serve God because it seems that the promise takes time. But from the story of Abraham tunaambiwa kwamba wapendwa, ilimchukua muda kabla aweze kupata mtoto, lakini Abraham hakufa moyo, he never gave up. Aliendelea kumtumikia Mungu, na vile unavyosoma hadithi hiyo ni kwamba hata katika uzee wake, wakati alikuwa ameonekana kwamba there is nothing that could come out, hata yeye alikuwa amegive up kwa sababu hakuona kwamba anaweza akapata mtoto ambaye atakuja kumrithi. Lakini wapendwa, ni kwamba because our God is a faithful God, and when we are serving our God, it has never been in vain, as we know the story. Finally, Abraham's prayer was answered. Aliweza kubarikiwa, akaweza kupata mtoto, na yule mtoto akawa wa maana katika ile familia, na ndiposa kupitia kwa hiyo familia hata sisi siku ya leo tunaweza kutajwa kama part of the family of Abraham because we are also his descendants. Such times, wakati kama huo, wakati unaona kwamba lile jambo vile ambavyo nimeona, wengi tumeweka our prayer requests katika hizi box, na inawezekana kwamba it is not your first time, labda umeweka hiyo prayer request yako, umekuwa ukiombea hilo jambo na unaona kweli I am working, I am serving God, but why is God not answering my prayers? My friend, I want to tell you, never give up. Continue serving the Lord, because the Bible tells us that it is never in vain to serve God. At the right time, tunaambiwa kwamba let us always remember that serving God is never in vain, and at the right time, God is going to hear and answer your prayer. Praise God. I want to give you another very short story. I said for the sake of time, kindly write those verses down so that when you have your